Halo watu wangu wa nguvu, karibuni tena katika mwendelezo wa video zetu. Tunashukuru sana kwa ambao wanazidi kutusupport kwa kushare, kulike na kucomment. Pia ambao wanazidi kufuatilia video zetu ambazo zinapatikana katika channel yetu ya DMG info2. Basi kwa leo nataka nikawaletee darasa ambayo utaenda kuangalia namna au nini cha kufanya endapo unapata ujumbe wa no signal kwenye TV yako endapo unatumia kingamuzi cha Azam. So pale ambapo unapata ujumbe wa no signal kwenye TV yako unatumia Azam, unatakiwa uende uchukue remote yako ya Azam, uende kwenye menu, kisha utaenda kwenye search au kwenye setting, utaenda kwenye installation kuangalia hali ya signal katika kingamuzi chako cha Azam. So hapo utaangalia intensity au power ni asilimia ngapi na pamoja na quality. So kama zinasoma 0 0 zote, tafsiri yake ni kwamba hakuna signal zozote au mawimbi yote ambayo yana flow kutoka kwenye dishi kuja kwenye kingamuzi. Lakini pia kwa vingamuzi vya zamani kama inasoma power au intensity ni 16 kwa 0, tafsiri yake pia ni kwamba hakuna signal zozote ambazo zina flow kwenye kingamuzi chako cha Azam. So hakikisha cha kwanza kabisa kwamba hapo ulipo unatumia Eutelsat ya 7C na sio 7B. Kama inasoma Eutelsat ya 7B, unachotakiwa kukifanya ni kubadilisha iwe kwenye 7C. Kama haibadiliki kwa kutumia remote yako kwenda kushoto au kulia kuweka katika 7C, unahitaji ku-upgrade software yako ili uweze kupata software ambayo ni mpya ambayo ni Eutelsat ya 7C. Zoezi la kufanya upgrade ya software yako ya kingamuzi chako cha Azam, unaweza ukacheki katika video zingine ambazo nimetangulia kuzitoa, zina maelekezo na jinsi ambavyo unaweza uka upgrade au uka update software yako, au unaweza ukanicheki pia kwa WhatsApp kwa kupitia hizo namba ambazo ziko hapo chini. So unapoona ujumbe wa no signal kwenye kingamuzi chako cha Azam, lazima uelewe kwamba kingamuzi chako hakipokei mawimbi yote kutoka kwenye dish. Hilo la kwanza. Sasa sababu inaweza ikawa nini? Either kinachopitisha hayo mawasiliano kufika kwenye kingamuzi hakija connectiwa sahihi, au kuna jinsi ambavyo kuna loose ya wire imekuwa disconnected, au inawezekana dish limeyumba kwamba halipati uelekeo, halipati signal. Lakini video hii ni mahususi sana kwa yule ambaye atakuwa mwanzo alikuwa anaangalia anapata channel vizuri bila wasiwasi, lakini ghafla ikatokea kwamba hapati tena channel, anapata ujumbe wa no signal. Kwa hiyo mambo ya msingi kabisa ya kuzingatia pale ambapo unapata ujumbe wa no signal, cha kwanza kabisa, mara nyingi nenda kwenye sehemu ya kuunganisha ule waya wa dishi pamoja na kingamuzi. Utakachokifanya pale ni kuangalia, je, ule waya umechomekwa kwenye tundu sahihi? Kwa sababu kuna matundu, kuna vingamuzi vingine vina matundu zaidi ya mawili pale nyuma, na unakuta kwamba lile tundu limoja ni kwa ajili ya kusambaza kwenye kingamuzi cha pili la loop out, na tundu lingine la kwanza ni la LNB in. Sasa kama utakuwa umekosea ukaweka kwenye loop out, dhahiri shairi hautopata signal. Kwa hiyo lazima uzingatie hilo kuangalia cha kwanza. Lakini pia unaweza kukuta kwamba waya umechomekwa vizuri kabisa kwenye tundu la LNB in, lakini changamoto iliyojitokeza ni kwamba muunganiko connection ya zile waya. Tukumbuke kwamba waya wa dishi umegawanyika katika mara mbili, kuna sehemu mbili. Kuna waya ambao unapita katikati ambao ni mmoja peke yake, lakini kuna zile waya nyingi nyingi ambazo zinakuwa nje ya ile karatasi ya silver, zinakuwa nje. Sasa zile waya zinatakiwa zisigusane cha kwanza. Endapo zinagusana, upate signal. Lakini pia unaweza ukapata ujumbe wa kwamba kuna hali fulani vya short kwenye kingamuzi chako, especially kwa hizi kingamuzi vipi ambavyo vimekuja. Kwa hiyo vikigusana zile waya kwa namna yoyote ile hutopata signal. Na hilo ni la kuepuka kwa sababu ule waya hizo waya hazitakiwi kugusana. Waya mmoja wa katikati ule unatakiwa usigusane na pia na kile kibanio ambacho unakifunga kwenye kingamuzi nyuma. Ule waya mmoja unatakiwa uende direct uingie katika ile tundu la LNB in kule katikati. Lakini pia usiwe mfupi kiasi kwamba hauwezi, unapofunga hautaingia hadi ndani. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaingia mle ndani kwa ajili ya kuwa connected. Na usiwe mrefu sana. Kwa hiyo unafanya makadirio, utakuwa uangalie usiwe mrefu sana, maana ukiwa mrefu pia hautaweza kufunga. Ukiwa mfupi pia hautaweza kugusa kwenye terminal kule ndani. Kwa hiyo hilo la kuzingatia. Lakini jambo jingine hapo hapo ni kwamba hizi waya nyingi nyingi za nje zinatakiwa zigusane na kile kibanio cha nje, kile ambacho unatumia kukifunga kama bolti. Hakikisha zinagusana na hicho kibolti. Zisipogusana ina maana hazipeleki mawasiliano kwenye kingamuzi kwa ajili ya kuflow signal.
Kama hazitagusana, nimeona mara nyingi sana watu wanakuwa na tatizo la no signal, na tukijaribu kufuatilia inakuta kwamba waya ameuchomeka vibaya. Either kwamba hizi nyaya nyingi nyingi ameziona hazina maana, kwa hiyo zenyewe kuzikata amezikata kabisa akamaliza, hakuna chochote kinachogusana, hakuna mawasiliano yoyote kwenye kile kibanio pamoja na zile nyaya nyingi nyingi ambazo ziko nje ya karatasi ya silver. Kwa hiyo zile waya nyingi nyingi zinatakiwa zigusane na kile kibanio cha nje, hakikisha hicho. Kwa hiyo kishamaliza utabana vizuri kisha utafunga. Kuna vingamuzi vingine ambavyo vishamaliza zile meno trade zile hazifungi. Kwa hiyo unatakiwa ni ya kuegesha. Kwa hiyo zoezi unaweza ukaangalia pia sehemu hiyo, kwa sababu mara nyingi tunachomoa na kuchomeka hapa. Hapa ndio inaweza ikatokea tatizo hili. Lakini utaangalia pia kama kule juu kwenye receiver, huu waya unao wadishi huu pia kwenye receiver unabana vile vile kama unavyobana kwenye kingamuzi. Kwa hiyo pia utahakikisha hivyo. Kwenye LNB receiver ni kwamba endapo maji yatakuwa yameingia, inaweza ikasababisha ule waya mmoja katikati kupata kutu, inaweza kusababisha kutokusana kwa ile connection. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukachomoa, ukautoa alafu ukaufuta kwa kuangua. Mwingine anaweza akakangua kangua, mwingine anaweza akaukata akaukata tena upya, ina maana akakata ile ambayo inakutu akaupunguza tena kwa ajili ya kuumenya, yani inamaanisha kuumenya tena ili kuweza kupata ule waya ambao hauna kutu. Wengine wanaweza wakafanya hivyo, ila hii inatokea ni mara chache sana ukute tatizo hili la kubana waya linatokea kule juu kwenye receiver. Mara nyingi sana ni kwenye kingamuzi, kwa sababu tunajua disturbance kubwa ipo pale sebuleni kwenye kingamuzi. Saa nyingine watoto wamesogeza kingamuzi kimedondoka, waya ukachomoka na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hakikisha umejiridhisha na hayo maeneo. Lakini jambo jingine, inaweza ikawa huu waya hauko salama. Inawezekana umeubana labda kwenye mlango au kwenye dirisha kiasi kwamba umekatika, au labda umeliwa na panya kiasi kwamba umekatika na hauwezi kupeleka signal kwenye kingamuzi. Kwa hiyo unatakiwa pia ukague, au labda ulikatika na mambo mengine kama hayo. Mwisho kabisa, ukiona hivyo vyote havifanyi kazi, utaenda kwenye dishi, yamkini dishi likawa limepoteza uelekeo, na hii inaweza ikasababishwa either na upepo au na sehemu ambapo umelifunga dishi pamelegea, kwa hiyo limebadili uelekeo, limebadili position, na hivyo ukapata kwamba hupati signal kwenye kingamuzi chako. Kwa hiyo ni mambo ya msingi kabisa ya kuzingatia kama unapata ujumbe wa no signal. Haya mambo tunayazungumza sana katika video nyingi, yani mwendelezo wa video zangu lazima niyazungumzie mambo, kwa sababu imekuwa ni changamoto na matatizo ya kila mtu ambaye anakuja kwangu kutaka msaada, kupiga simu, kuingia WhatsApp kule, kwenye YouTube pia comment nyingi nimeona issue kama hiyo. Kwa hiyo hakikisha basi unafanya haya mambo, na pia video pia angalia hadi mwisho ili uweze kuelewa kwamba tatizo liko wapi. Pale ambapo unaangalia tu video juu juu, yamkini usipate package nzima au kupata suluhisho la tatizo lako. Wengine mambo mengine nimeyazungumza mengi kule, lakini mtu bado anakuja anauliza yale yale ambayo tumetoka kuyazungumza tena kwa mifano na kwa video, tumetumia kabisa zana shirikishi, lakini bado inakuwa ni changamoto, mtu anakuwa anashindwa kutatua tatizo dogo ambalo liko chini ya uwezo wake. Kwa hiyo hayo mambo ni ya kuzingatia na kuhakikisha kwamba yako sawa. Kwa hayo machache naamini utakuwa umejifunza jambo, na kama ni mara yako ya kwanza hapa, basi usiache kusubscribe channel yetu. Subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa pale ambapo tunatoa video mpya. So hadi wakati mwingine, kwa heri.